Nilisema mtakaporudi nyumbani mtakutana na Mafarisayo ambao wanaweza kusimama kinyume na neno la Kristo mlilopokea. Mafarisayo ni watu wa aina gani? Madhehebu ambayo yanajaribu kuwafanya binadamu watu wawe kama mifugo chini ya miliki zao, na anaweza kuwajenga katika misingi ya kutoamini nguvu za Mungu. Unaposoma maandiko yanaweka wazi. Yesu anawaambia wanafunzi wake, msiondoke Yerusalemu mpaka mtakapopokea nguvu akisha kuajilia Roho Mtakatifu. Mkishapokea nguvu, anasema mtakuwa mashahidi wangu kuanzia Yerusalemu, Yudea, Samaria mpaka miisho ya nchi. Mashahidi wangu. Angalia maneno haya yalivyo na nguvu. Msiondoke mpaka mpokee nguvu. Baada ya kupokea nguvu, ndipo mwende mkawe mashahidi. Kitabu nafikiri cha Matendo, kati ya mlango wa kwanza hapo na wa pili, utaona Yesu anawapa maelekezo wanafunzi. Anasema mkisha pokea nguvu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, Samaria, Yudea mpaka misho ya nchi. Yana maana gani maneno haya kwetu? Inaonyesha hakutaka wanafunzi waende kutenda kazi bila kuwa na nguvu za Mungu. Ukisema kanisa, maanake umesema mwana wa Mungu. Ukisema mwana wa Mungu, maanake umesema Mungu. Kanisa linapaswa kuwa na nguvu za baba yao. Mwahi kutafakari ile sala ambayo Yesu anawafundisha wanafunzi wake? Anawaambia hivi,